You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh.
So good to us. We have all the reason to glorify His holy name. We have all the reason to praise His holy name. Hapa tumefika tunasema, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uweza wetu Bwana, ila ni kwa uweza wako Jehova. Wewe ni Ebeneza maishani mwetu, wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Jehova Shammah. Great is thy faithfulness, Jehovah.
Asante Bwana, asante kwa Bwana, asante Bwana Mtakatifu, asante kwa Mtakatifu, asante kwa Mtakatifu, kwa kushukia jioni ya leo. Haleluya. Asante Bwana, asante Bwana. Kakuinue Bwana, kakuinue Bwana, wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, wewe tu Bwana. Uri baba sharabarabu, rekarabaraboseka, rekarabaraboseka. Wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, kimbilio letu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, muweza wetu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, na nguvu zetu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe msaada wetu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Asante Bwana, ni wewe tu Bwana. Wakati kila jambo limefika mwisho Bwana, wewe ndio kimbilio Bwana. Wakati hakuna uhai, ewe Mungu wetu, wewe ndio uhai wetu Bwana. Wakati furaha Mungu wa mbinguni hakuna Bwana, wewe ndio furaha yetu Bwana. Wakati Bwana tuvunjika moyo Bwana, ninajua Bwana wewe tupatie nguvu Bwana. Wakati Mungu wa mbinguni wote wamefika mwisho, wewe ndio mwanzo ya Mungu wetu. Asante Bwana, maana ndio msaada wa karibu Bwana. Usiku wa leo najipeana kwako, ukisema wewe ndio mwokozi wetu Bwana, wewe ni msaada mwenye haki Bwana. Mwenye haki anakuja kwako akasaidike, akapate nguvu, akapate ushindi Bwana. Natangaza ushindi jioni ya leo, nakataa kila roho ya kuzembea Bwana katika maisha ya imani, nakemea Bwana majira ya Mungu ya mvua Bwana, watu ambao Mungu wa mbinguni wanazembea, inawadai wakapate nguvu Bwana na ufahamu na ufunuo wa kuabudu Mungu kwa kila majira Bwana. Asante Bwana Yesu, na kuhimidi Bwana. Asante Bwana, wewe ni mkuu Bwana, tawala Bwana, Tujaze upya Bwana. Tujaze upya Bwana. Tujaze Bwana. Tujaze Bwana. Oh, katarabaraboteka. Twajiweka Bwana kwa mikono yako Bwana. Twajiweka Bwana miguuni mwako Bwana. Oh, tayarabasekere. Tuko miguuni mwako Bwana. Baba yetu, Mungu wetu Bwana. Tunataka msaada wako Mungu. Asante Bwana Yesu. Rika bara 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 bara. Takara bara bara bara. Rika bara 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 bara. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Tuko mahali hapa Bwana kwa ajili yako Bwana. Tuko mahali hapa Bwana kwa ajili yako Bwana. Tuko mahali hapa Bwana kwa ajili yako. Tuko mahali hapa kwa ajili yako Bwana. Katuhudumia Bwana. Hudumia wanao Bwana. Hudumia wanao Bwana. Hudumia wanao Bwana. Wako mbele zako Bwana. Oh, shakata na barabara bote kele barabara. Kutana kila haja Bwana, mponye Bwana. Kutana Bwana na haja zetu Bwana jioni ya leo. Kutana Bwana haja za mwanadamu Bwana. Oh, shakata na barabara bote kele barabara. Mighty Father, my God. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Bwana. Twasema ni asante Bwana. Usiku wa leo ni usiku mkubwa ambao umeshuka Bwana. Ukutane na haja ya mioyo zetu Bwana. Ushakatarabarabara. Bila wewe Bwana hatuwezi Bwana. Bila wewe Bwana hatuwezi Bwana. Bila wewe Bwana hatuwezi Bwana. Lakini Bwana jua Mungu uko upande wetu. Jioni ya leo Bwana. Shakarabarabara. Asante Yesu. Asante Bwana. Kwa jina kuu la Yesu. Tunaomba na kuamini Bwana. Hebu sema amen. Amen. Hallelujah. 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 Kuna kitu leo nyumbani kwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba. Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Furaha leo nyumbani mwa Baba. Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. There is joy today in the house of the Lord. There is joy today in the house of the Lord. There is joy today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Hallelujah. There is something today in the house of the Lord. Kuna kitu leo cha furaha. Kuna ushindi ndani ya Bwana jioni ya leo. Kuna utokoma ambao umeshuka ili tukapata furaha ndani ya Bwana. Hallelujah. Bwana ni mkuu. Asante sana, Bwana abariki. Pigana tena makofi atakaposhuka. The mighty team of the Lord. Asante Bwana. Majira kama haya si majira ya kawaida, ni wenye wamekaza mwendo wakakae katika imani. They are still pressing on, hawajafika bado, wangesema makofi na kwaya. Haleluya. Sakatarabarabarabotika. Asante Bwana Yesu. Kabla ya kuketi, tukakiri sehemu wetu ambayo ni wa kila siku. And God is able. God is able to make all grace abound towards you, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good. Amen. May that be your portion this evening. Hallelujah. And let us appreciate the grace upon our Papa and Mama in this house. Hallelujah. Pia tukaenzi kaka wetu Pastor Elijah mwenye yuko hapa na sisi siku ya leo, kampigie makofi. Sana wewe ulikuwa mahali hapa, you are one of the champions of the Lord. Makofi kwako. Oh yes. Tafuta watu kama wawili ama watatu waambie karibu kwa ibada ya champions. Hallelujah. Masaka asante Bwana Yesu. Tafuta mahala pazuri ukakae ili Bwana Kuongea na sisi. Asante Bwana, kwa mbele zako Bwana jioni ya leo. Mfalme wa wafalme, nimesikia sauti yako Bwana, nimetii Bwana. Wacha nikaongee masihi yako Bwana Mungu wa mbinguni. Wacha nikawe chombo mbele zako Bwana, ili Mungu wa mbinguni ukanitumie Bwana. Niko mbele zako nikipungua, ili Mungu akaongezeke Bwana, na utumia Bwana. Neno hili Mungu siku ya leo Bwana ikawe Bwana neno la majira Bwana la mtu ambaye Mungu ambaye kuhitaji Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kutumia Bwana. Kwa jina kuu la Yesu Bwana kuamini Bwana majeshi. Haleluya, amen. Siku ya leo tuko na funzo ambayo ni funzo nzuri sana. Mungu wa rehema ako na sisi mahali hapa. Tangu Friday morning Mungu amefungua mbingu na mbingu ziko wazi and you can receive anything from the Lord. Hallelujah. Nilikuwa nataka siku ya leo, the heavens above us are open wide. You can receive anything from the Lord. Why? We have opened the heavens above us. The treasures above us has been opened. The tears of the righteous. God has come to wipe all the tears of those who are called by his name. Bwana yuko mahali hapa, amesikia machozi na kilio cha wanawake, ako tayari kuwapangusa machozi, maana ni wakati wa kuona Mwokozi wetu aliye hai akitembelea watu wake na kuwapatia nguvu. Haleluya. Tunaenda kuongea kuhusu my Redeemer liveth. Mwokozi wangu wako hai. Mwokozi wangu wako hai. Mambo ni mengi duniani wapendwa. Waweza ukapitia katika hali yenye si kawaida, lakini ukijua kuna mmoja kuna nguvu, kuna mmoja kuna neema ya kukutoa mahali huko, akuvushe ng'ambo ya pili. Uko na imani, I have a confidence in him. Mpaka akasema, I am not ashamed. Tuwekea nyuma. Hallelujah. What is it? Hallelujah. This man of God, he passed through many things. He had friends. Alikuwa na mali. Lakini wakati Bwana alisema mwenye kiwango, adui akapata nafasi na Bwana akampatia nafasi ili apitie hali ya majaribu. Lakini ole wake alikuwa anajua furaha yake haiko kwa mali ama kwa familia yake, lakini furaha yake iko ndani ya Bwana. Maandiko yanasema marafiki walimkimbia, mke wake mwenyewe akamwambia, kama ni mtu wa Mungu, mlaani Mungu na ukufe. Akainua macho akasema, I know above everything, zaidi ya kila kitu kuna Mungu ako hai, kuna Mungu ako hai, Mwokozi wangu yuko hai. Hallelujah. For I know that my Redeemer liveth. Hallelujah. I know my Redeemer liveth. Wakati mambo yamefika mwisho, wapendwa, kuna wakati weza kelele mimi hapa rafiki. In the times of trust, even the friends wanakimbia. Wakati kuna shida, marafiki wanakimbia. Ndio Mungu akapata nafasi maishani mwako. Ayubu akakaa katika mateso, akasema mimi duniani kuja bila kitu, na kwa baba yangu nitaenda bila chochote. Ndio akainua macho akasema, baada ya yote, haleluya. Put in English, in Kiswahili. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Zaidi ya yote, anakajua ya kwamba kuna yeye aliye juu ako na nguvu na uwezo ya kumpigania. Unaambiwa ya kwamba vita si vyetu, bali ni za Mungu. Isha. Simama. Yote akiisha, ninajua kuna mmoja ambaye ni Mungu. Mteteaji wangu yuko hai. I can tell you, it does not matter Uko hali gani? It does not matter. Kile kiko kwako kimekataa kuingiana, imekataa kuwa vile ulikusudia, imekataa kudhibitika. Lakini wakati unavunjika moyo, Mungu anatuma neno akikwambia anayekupigania yuko hai, anayepigana upande wako yuko hai. Wakati watoto wamekuwa sumu, wanalewa, Mungu ni mlevi. Mungu haoni mlevi kwa nyumba yako. Mungu anakutetea watoto wako. God is fighting the battles. Anayetetea watoto wako yuko hai. When you see them disobey, chukua maandiko. Uende Zaburi 112 and verse 2. Mwambie Bwana, hii ni ahadi yako. This is the promise that the seed of the righteous. Unakataa, unaambia this is the seed of the righteous. That shall be well. It is the seed of a royal priesthood. Wanapitia tu, lakini mwisho kuna Mungu aliyeweka ahadi ya kwamba uzao wa mwenye haki utatawala dunia yote. And the last that you stand and see salvation of your God. Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Kitu kizito hii. Kuna wakati wapendwa, tunapitia mambo. Wewe ukaenda kwa kazi, ukute kamati imewekwa ama panel imewekwa kwa ajili yako to be summoned. A time came in the place of work, nikafanya auditor, nika forward, nikaambia kuna error. I said yes, onyesho. If the professionals prove there are errors. Mwenye anasema kuna error ako upande wa mechanical technician, na mwingine ni lab technician. So nikawaambia you can just contact a professional government auditor to prove wrong. You end up hiyo ikapita. Mimi nikasema siwachi. Akasema no, kuna pesa imepotea over 2 million. So we want your account statement zote. Nikamwambia I have no money to go for to bank to inquire for statements and bank. You give me money and bus fare. Akanipatia. Nikaenda kwa bank. Nikatoa zote kutoka siku ya kwanza kufungua account. Nika place at the office. Hallelujah. Wakatafuta mahali kuna pesa yenye imetoka bila idhini, wakakosa. Nikawaambia I don't write or sign any check. So pesa namna gani imetoka? Hiyo ilikuwa ni issue. Tukaendelea na wao. Nikaambiwa kuna pesa ya petty cash imepotea. Nikawaambia petty cash haiko mikono yangu. Whatever I receive, you all sign before I give it the money. We had to call the government officials on board. Walipokuja waliangalia wakakuta there is nothing. Hakuna kitu. Shida nini? Jamaa walikuwa wameinuka kupora pesa ya watu wa innocent. Nikawaambia I am a voice. Mimi ni mteteaji ya wanyonge. Kwa nini huwa anapata mshahara wa 100,000, mwingine anapata 20,000, na wanapata 100,000, na wanataka kudhulumu na kuna pesa kidogo? How can you take a million Wewe ndio unatumia asi na kuzika watu. Na kuna mtu anatoa school fee 20,000. I tell them, I stand on the right ground. Sa mbili zote zikakataa, wakaniambia sasa we summon you to leave the office because you have no discipline. Bwana asifiwe. I came out of the office laughing with joy. I stood there. I told them, this circle has been operating because of me. When I come out of this office, 3 years, tafunga. Tukaenda kwa koti, labor court. Nikaambiwa huyu, jambo la kwanza mlipeni all costs za gharama ya kesi kabla ya kufanya judgment. Nilipoendelea, members walinifuata wakaniambia, ukilipwa kampuni yetu itafilisika. Wewe ni mtu wa Mungu, kwa huruma zako tu, kwa huruma zako tu, hiyo kesi iondoe. Nikafikiria, nikasema, au na hesabu ya malaki inaingiana 1 milioni kulipa kwa sababu majina, vitu vingi ni vingi. Kasema hapa kuna pesa nzuri sana, nzuri, pesa nzuri kabisa. Lakini angalia hatima ya maisha ya watu more than 372 members. Sasa ukifungwa and their money is there. I prayed kwa muda mrefu nikapata jibu. Mwishowe ile kesi ikafunguliwa. Haikuwa rahisi. Within 3 years the circle went down. Lastly ikafungwa. The circle was closed. Why? I stood there and I said, ninajua what happens here. Ni ukora tu. Nitafunga, ikafungwa. Wakakaa more than 2 years. Wakafunga. They came back for me. Nikawaambia, no, me, I can't work again at your circles. I went home. Wapendwa, chama ilikuwa imepanga likafungwa. But there is no exhibit. Ukiiba pesa kama hiyo una more than 3 years jail. But kuna moja kwa hapa mbinguni. My Redeemer liveth. My Redeemer liveth. Haijalishi wakazi wanakaa kwa jamaa gani. Mwambie Mungu, ninajua unaishi kwa ajili yangu. Na wako upande wangu nipiganie. Hallelujah. There is a woman of God. Pekee mfalme. Mama hapa alikataa. Akamwambia mtumishi wa Bwana, Elija, tusomee moja. 1 2 3. Mwenye nini? Biblia inasema a noble woman of God. Endelee.
Naye akamshurutisha aje ale chakula.
Yes.
Ikawa kila alipopita njia ile, huingia kula chakula.
Unaona vile nasema hapa. Na yeye akamsihi ile kijana huyu aje ale chakula. Kuna connections. Unajua wamama sisters huwa wanatambua siri za jua za haje ale nini? Hakuwa na njaa. Lakini aliona something grace, kitu anataka aunganike na hiyo neema. Endelee. Ikawa
Yule mwanamke akamwambia mumewe, mara kwa mara, ni mtu mtakatifu.
Yes, kaambia ni mtu mtakatifu wa Mungu. So ndio akasema sasa hapa next hapa sipungue. Wakatesa achemba. Yaani hata Bwana sisi alikuwa kabila gani? Yaani mwanamke anakuambia huyu mwanamke anapitanga hapa anakaa kama mtakatifu wa Mungu. Leo ukisoma utaona vile alimwambia ako na shida gani kwa nyumba yake ama ni nini anahitaji. Alipona akamwambia huyu mwanamke ni tasa. Ni tasa, ako na mali nyingi lakini hana mrithi. Ana wafanyakazi tele lakini hana mwana na kizazi. Akawa mtaa amepatiwa mwanamke The Bible says he said to his father, "Daddy, naumwa na kichwa, naumwa na kichwa, naumwa na kichwa." Akambeba mpaka akamwambia mamake. Na akakufa. Alipokufa, ule mwanamke akazidi akasema, "Nilimwambia huyo mtu wa Mungu asidanganye. Sitaki mtoto mimi. Ile amenipatia uzao mtoto na amekufa. Aibu gani? Ulikuwa umepata jina kule mama fulani. Leo hii hauna tena." Uchungu. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amemlaza kitandani pake. Next. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Mungu. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Hii mambo kama hii hawezi kufanya na public. Mambo mengine wapendwa, za prayers si ya kuomba ya kila kitu. Hii nyumba ilikuwa imejaa wajakazi, walikuwa wamejaa kukomboleza. Because was a noble woman, kulikuwa kuna MCA amejaa, governor was there. Hai. Matajiri wa mtaa, they were uhai uko ndani ya anointing ambayo Mungu amenipatia. Akanyosha wakiwa wawili. Ili saa that hiyo wingu limetanda ni ya watu wamejawa na roho ya mauti. Maandiko yanasema akaingia ndani. Kama angefanya mbele ya watu, angeambiwa huyu mtu ndiye worshiper. Kaambiwa anafanya kazi huyu. Huyu ndiye amemuua. Ndio anafanya nini? Anafanya mambo yake akufuke. But he was wise. Akaenda kwa nyumba kwa wangapi? Kwa wawili. Kuna wakati kiumana kama ni kuomba, roho alikuja nafasi ya kuambia kwamba waambie watoke nje. Mungu hatendi kazi na multitude. Mungu atembei na umati. Next. Kisha karudi akatembea nyumbani huku na huko, mara moja akapanda akainyosha juu yake na yule mtoto akapiga chafya. Mara saba. Wow. Na mtoto akafumbua macho yake. Haleluya. Hey, hey, hey. That six. Akamwita Gehazi akasema, "Mwita yule Mshunami." Basi akamwita. Na alipofika kwake, Elisha akasema, "Haya, mchukue mwanao." Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka chini, kisha akamchukua mwanaye akatoka. Mungu ana final say na maisha yetu. God has the final say of everything. Does not matter whatever has done in your life. Does not matter whatever is going on. God has the final say. Mungu anasema mwisho. Haya. Wakati mwingi dunia, I like the testimonies. Nilifungua business wakati wa corona, nikafungua business. Nilifungua nikaambiwa, hasa huyu Mombasa hakuendeki na Kilifi County. How will you make it? I was praying ile with the capital letters. Ndio sasa niko Kilifi, au niko Mombasa na vitu vile ninauzaga ziko Mombasa and I have nothing. Lazima tuishi. I prayed nikaomba Bwana fungua njia. Nikaweka vitu haviendi. Nikaongea na askari. Nikamwambia, wewe unajua kuna road block Mombasa na Kilifi. How can I have access to go to Mombasa? Kaniambia, nenda utafute COVID, barua yako ya COVID, waandikia biashara. Kaambia hiyo siwezi mimi. Nini? Nikadungwa uongo, siendi, hiyo sifanyi. Nikamwambia hakuna njia nyingine. Kaniambia kama gani? Kaambia wewe ndio kama najua wewe. Nikamwambia naona kuna mtu magari ya pesa, hii ya kubeba pesa ya Safaricom. Kaniambia oh, Hapo kuna polisi, kuna OCS, kuna wakubwa pale. So do this, itaunganisha na wewe. Asubuhi wanakuleta, jioni na Mombasa. Huyu Mungu naye hapo kwa hapo kaunganishwa. Nilikuwa natembea na polisi, nikifika kwa baria tunapita hivi pa saluti, sema wow, nimeonja kidogo tu. Wow, hata sema kuba napita. Na kurudi kwa nyumba naambia bibi yangu, anasema, "Where are you coming from?" Nikamwambia Kilifi County, Kaloleni. Umepitia wapi? Nikamwambia Neema. So nikajinua, wakaniambia saa 12:30 uwe uko stage Saba Saba uchukue. Nikanunua vitu vingi kufika hivi. Hey, hey. Kumbe ni kama Mungu anangoja hapo na kuchukua tu imani. Kampuni yote wamejua nimeenda Mombasa na kuja na kila kitu yenye wanataka, chakula za kila aina, za Wahindi, za Wachina. I tell you, ilikuwa kama wakatuambia hivi, watu walikuja wakazingira, nikawa kuna wafanyikazi kama watano, siwezi nikauza. Wakapita akasema, ah, yule huyu ana milaso. Akasema yule ana nini? Milaso ni uchawi. Watu walijaa, nikauza, nikasema sasa niko na pesa ya stock na niko na pesa ingine na mali iko nyingi na haiishi na pesa ziko tele. Nasema ai, kwani nini inafanyika hapa sasa? Pesa ziko, stock iko na pale vitu viko. What is happening? Nikauza. Watu wakasema, ah, huyu jamaa ameenda mbali, ameenda kwao. Sasa wanaongea na Kimijikenda na mimi ni original, hawakujua. Nikamwambia ni Yesu akeye. Wapendwa, wakati unafika mwisho ndio Mungu anaanza. Wakati unafika mwisho kwa imani ndio Mungu anaanzia hapo hapo hapo. Mungu anaruhusu ufike mwisho. I test your faith. Yaani Ayubu amehangaika, kila kitu kimeenda, wana wameenda, mali imeenda, lakini hakulaani mtu yote. Akainua macho akasema, ninajua kuna mmoja yuko hai na ananipigania yuko hai. Hai. Wakati rafiki akiondoka, Mungu anakuja mwenyewe. When your friends are away from you, God finds a way to come in na kupigania. Wakati maisha yanafika mwisho, ndio Mungu anaanza hapo. Wakati unafungua nyumba, ndio Mungu anasema nakupatia kwako. Hey. Wakati umesema miaka ya kupata ya uzazi imeisha, itakuwa tasa, Mungu anasema ndio unaanza kuzaa. Mama mtumishi wa Mungu akawa na madeni chungu nzima, bwana yake amekufa, lakini anaona. Verse 1. Akasema ya kwamba kama Elisha, kumbuka mtumishi wako unamjua na amekufa, na baada ya kufa madeni chungu nzima yamejaa. Weka in English, so no. Yes, ma'am. 1, 2, 3. Prophets. Hakuwa peke yake, anaimba wives. Hakuwa mke mmoja, wives. Lakini akaambiwa a certain woman, akajitenganisha wale wengine. Kikiumana wapendwa, hauwezi ukaenda na attitude. Ukisema kuna shida, hakuna kazi, hakuna pesa, Mungu anasema jitenge na wao. Of the sons of the alilia nani? The anointed man of God. You never know why we have sung a song. Nasema kuna kitu leo nyumbani kwa baba.
Hapa asubuhi nimekuja nikawa niko tight. Na breathe siwezi breathe. Kwa nimebana. There is a day nililala hapa almost 6 masaa kama 6. Na kama baridi imeingia ya simiti. But nikaenda kwa ofisi nikafikiria sasa, hiyo ni focus, hiyo ni gereza, nani atahubiri? Hakuna. Niliweka music high praise. High praise. Nikafunga mlango nikalala. When I woke up, I was sweating. Nguvu zikanijaa. Kaambia Bwana, I going to preach the two services. Sitaki mtu mwingine. I going to preach. Give me the word. Niko pale. Bwana akaniambia fundisha kuhusu the Holy Ghost. Holy Ghost. Kwanza it is a very big chapter. Lakini leo tumeanza leo. Tunakumbuka, oh, kumbe Jumamosi it is our day of Holy Ghost revival service. That day, whatever has the bread, hiyo siku, it will receive power from above. Power will come. The power of God will sit upon us until Sunday morning in our services. Then your servant husband is dead. And you know that your servant fear the Lord. Eh? Anapenda hao. And the creditors is come to take my sons to be his slaves. That family had nothing. Only the sons. Maskini mbaya pendwa. Kulikuwa hakuna udhalimu wote. Kama ulikuwa huko na walikuwa wanawake wengi, wale wengine wakatwaa vitu vya maana. Huyu ambaye mwanamke wa kwanza, wale walikuwa ni wa kwanza, walitoa rasilimali wakarithi. My sister alibaki bila kitu. But she feared God. Next. So let me say to her, what shall I do for you? Unajua kuna saa ingine mtu anakuja kwako anakuambia nataka maombi. Namwambia nataka maombi ama nataka upone. Kama ni kuombea na kuombea, si prayers prayers. Kuna kusema natazamia kiba na niombe nipone, nataka kupona. Si useme nataka maombi. Maombi je, maombi na kuombea. Huyo mwanamke akawa na nia. Alikuwa na nia akamwambia, your maid servant has nothing in the house but a jar of oil. Mafuta peke yake kwa nyumba, mafuta ana uto peke yake kwa nyumba. Na sio hamsini, si yule mtungi, yule wa 20 bob. Yule wa kubagini. Tena kwa kaambia, hiyo ni kidogo, ongeza kidogo. Maana she has nothing. Next. Then he said, go, borrow vessels from everywhere. Yaani ako na madeni, Mungu anamwambia ukakope tena. Yaani watu wamekuja kukwambia tumechukua watoto wako. Tena uende kwa hawa neighbors uambie nikopesheni mitungi. Sasa nasema mwanamke anataka mtungi aende akauze ama akafanye kuchota maji ya biashara ama nini, because hakuwaambia hata leo mwenyewe kujua, lakini yule nabii ameongea akatii sauti ya nabii, maagizo ya madhabahuni kwa maana. People, they lose their destiny or their miracle when they fail to follow maagizo ya nabii wa Bwana. Then he said, next. Na akamwambia, don't borrow a few. And when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons. The same thing to Elisha and the woman. Akafunga malango. When a miracle is happening, you don't need much tools. Miujiza inapokaribia mpendwa, hautaki ushawishi wa watu wengi. Akamwambia, you and your sons So she went from him and shut the door behind her and her sons, and brought the vessels to her, and she poured it out. Now it came to pass when the vessels were full, that she said to her son, "Bring me another vessel." And he said to her, "There is not another vessel." So the oil ceased. Mungu aliona Tanzania mwanamke, akaona huyu, she has no other hope. Nobody could even hear her. Lakini akajua kuna mtumishi wa Bwana ambaye ni mtumishi mtakatifu na akona answers to my situations. Akamwendea. The story of being a debtor changed to be a creditor. Yes. Ndio maana na asubuhi tumekuwa na very good message ya kuambiwa cast your net to the right. Maagizo ya muhimu. Walikuwa wanatumia upande wa kushoto. Bwana akawaambia mweke nyavu zenu kwa mkono wa kulia. And they had plenty of fish. Maagizo wa ya maana. Hapa story ikabadilika. Mama alikuwa madeni. Ndio kama wadaiwa, hata ukipita kwenye biashara wanakusengenya. Si ni kweli? Naambia yule akikopa alipi. Sasa anaanza na masamaki. Naambia sasa samaki wale wa kifungu vile vidogo vya shilingi 50 ama 20. Hata samaki wa 20 alipi. Sasa kama ataka samaki wa nini wa 20 alipi. Je, ukipatia Mungu wa 200? But the story changed. Why? She know there was a servant of God who had the anointing to change a story. There is grace in this house to change the stories. Kuna neema kwa nyumba hii imejaa, ibadilishe maisha yako. Madeni ambayo inakaa kwetu, there is no way you can clear them. Nilifanya kazi ya credit officer na pesa zikikuja, wapendwa, mtu namhurumia, namuuliza hii microfinance, hii ni ya sacco, hii ni ya bank, hii ni ya kampuni, anabaki na mshahara wa less than 5,000 mwisho wa mwezi, hajalipa rent, hajalipa nothing. Nikakaa nikafikiria, huyu mtu ni jinsi gani namsaidia niaokoke na mjue Mungu. Akijua Mungu akasirike, aseme from today ile ilipakia malimbukizi yote, I take it to the altar. Kwa nini? Ili Mungu wa madhabahu haya akanipiganie, anitetee, anitoe kwa madeni. And God is able to take you out of every captivity of death. The grace of God. Ndio najua next week ni Monday, shule zinafunguliwa. Now our minds zinapiga mahesabu. Mahesabu. But I came to tell you, God of this house, He has sufficiency more than what you can ask from Him. He has all that you need. It is here. Fungua macho ya rohoni ukaone ule utele uko nyumbani. This grace. I told God, I saw some women there, man, praying honestly. Wanaomba. Hawalali. They are praying. I told God, hawa mama wanaomba maombi ya machozi. Why? They are praying tears because of their families. And Proverbs 31 29. Proverbs 29, 31 29. Mithali na Kiswahili, tuwekee English. Proverbs 31 29. Wapendwa, see here. Nimewaambia ushuhuda wa the sisters, the two women of God. Here comes another one. He says, many daughters have done well, but you excel them all. Daughters of faith, this house, what you are doing is marvelous. It's beyond imagination. It is beyond what other us are doing in centers and branches. This one came to me. Sikuwa nimeambiwa hata sikuwa naambia, ndio akaniambia andika Proverbs 31:9. Kasema iko na nini? Nikaandika. I was so sleeping. Sikusoma. Then morning nikasoma. Nikaona this one. My daughters have done well. Daughters, you have done well. Nasema ongera. Ongera kwa kazi mnayofanya. The house of God has everything that we need. This house does not lack food. It is there. Unajua ile mwanamke alipitia kwa Elisha, alikuwa anampikia chakula, kupatia malazi, anakula, analala. When a servant of you force them to bless you. Lakini haikuji. Niliona pastor mwingine Kilifi. Kamhurumia. Sikumwombea. Amevaa yembo yembo kwa madhabahu. Shati amevaa. I took my shirt. Zile nzuri, zile za Manhattan. I blessed him. Nikamwambia chukua. Hakunijua. Akaniambia kwa nini? Ambia mimi ni mtumishi kutoka Mombasa. Na kuja nimeangalia kubariki. Nikajiuliza kama amekaa vile, je, the believers of the church wako namna gani? Nikafikiria nakuta watu pale, mtu akila mboga ya pesa nyingi kwa nyumba yake ni ya 20 ama 30, and they are more than 7 ama 10. Nikaongea na mmoja nikamuuliza, mnajua principle ya kushikilia mtumishi wa God? Akasema kila mtu akona kwake. Kamwambia huyu ana baraka zenu zote, utajiri uko hapo kwenu wote, mkifungua macho huyu aishi kama nabii na kule na ashinde baraka hamtaomba. They will be commanded by God. Yule akila shibe si ameshiba, ni mbingu imeshiba. Mmoja wao akawa ananipatia. I used to pray almost 3 days per night, per week. Na kesha naomba, na kesha naomba, naomba kanisani. Akanifuata, akamwambia ukitaka nini, then tukae pamoja, then I will teach you how to honor the man of God. Yule mama akawa kwa ile kioo huko juu. Akaendelea, anapeleka papayu, apeleke nazi, apeleke maji, apeleke nini, maana ana uwezo. What happened is beyond imagination. Yule mama alipata sponsor ya conversion mtoto wake. Alipopata yule kijana was so bright, akaenda university. Saa hii as we speak, he is a pilot.
A son is a pilot. Nyumba pale imejengwa ya kifalme. Wenye waliopuza mpaka wa leo, kumbe loan 5,000 hawezi lipa, atakimbia, ajificha, hawezi lipa. Mama amebarikiwa, huwa ananiambiaga nabii wangu. Funny enough, amewa kwetu. Walienda msafara magari, kashangaa. Saa hii wako Amerika, wafanye kazi Kenya. Pilot. Yule mama akajua kwamba kuna baraka Elisha akimenya nyumbani kwake, akampatia uhai kwa nyumba yake. Mama alikataa kufa kama mjane ama aitwe babake marehemu, alikataa. Akajua kwamba kuna Mungu ana mbingu hai, kuna Mungu wa mamalaya yuko hai. That God is able to do miracles for every one of us. Huyo Mungu ana uwezo. Maandiko anasema ya kwamba God is faithful. Kila alianza kwa maisha yako akamilishe. I believe. 1:16. Philippians 1:6. 1:16. I see. Tunamalizia. Being confident of this very thing, that he who has begun a good work, not work, a good work in you, will complete it until the day of our Savior. Hallelujah. Huyo Mungu kile ulianza kwa maisha yako, kwa ndoa yako, yeye ni mwaminifu akamilishe. Not by your power or your strength, but by the Holy Ghost power. Pekee akasema Wathesalonika. Thesalonika. Thesalonika. Kwanza. He who calls you is faithful, who also will do it. Nawaambia, God will do that is impossible to you. Yeye ni ngumu, Mungu anafungua njia. Mungu anafungua njia palipokuwa na njia. God is making a way where there is no way. Mungu njia ametengeneza kwa ajili yako. Mmoja akasema, ninajua Bwana atengeneza njia, njia pasipokuwa na njia. Hawa ni watu walipitia mambo, ni nyimbo za ushuhuda wao ya kwamba anajua Mungu anaenda kutengeneza njia kwa ajili yako, sio mtu mwingine. Why? Kuna kazi alianza ndani yako, lazima aikamilishe to show his faithfulness. Lazima Mungu afungue njia kwa wana wetu na uzao wa mwenye haki. I told God, let the children of this house never suffer lack. Neither their parents suffer lack. Why? It is the promise, and you said, you shall do it. As you pray. Hallelujah. Stand up, stand up. Look at me. Come on, Bwana. I know there is something that is going to do. God, I pray that I may see your faithfulness in my life. That I may see, Lord, coming to accomplish what you say you shall do. Because I know God is faithful. Inua mikono. Kamwambia Bwana, I pray, my Father, let me see your faithfulness in my life. Taka taka rabarabu, rishaka taka rabarabu, rekashata rabarabu, rekashaka taka rabarabu, rekashata rabarabu, Rekapashakarabarabu, rekatakatarabarabarabu, rekashakatakatarabarabarabu, rekapasharabarabu, katarabarabu. Kamwambie Bwana kwa kila hali, unajua anakutetea yuko hai, Mungu wako yuko hai. Kamuite, kamwambie Bwana, unajua hali zangu Bwana, unajua Bwana mahitaji yangu yote naweka kwako wewe, Mungu uko hai, kanipigania Bwana, nitetee. Haleluya. Rekashakarabarabu, rekapasarabarabo, rekatakarabarabo, rekatakarabarabu, sakarabarabo. Mungu wetu Bwana, tetea wanao Bwana, angalia Bwana wanao wanakuhitaji Bwana, wakachenga my Father, the stories of my God must be changed now, Father. What I know, wewe ndiye Mungu mteteaji watu wako Bwana, watetee Mungu wa mbinguni Bwana, yale majina ambayo Mungu waliandikwa Bwana haitakuwa. The story must change, my God, because there is a God who is able. Our Redeemer, you live it. Our Redeemer, you live it. Our Redeemer, you live it. Oh, sharabarabarabo. Rakata kata karabarabo. Rekata kata karabarabo. Rekata karabarabo. Reka sharabarabo. Rekata karabarabo. Rekata sekeba. Masande Bwana, my Father, when I am weak, my God, I say I am stronger. When I am poor, I say, my Lord, I am more than enough. Oh, shakato rabarabo. Rekata rabarabo. Rekata rabarabo. Rekata karabarabo sekaya. Mako rabarabo. Ongea nasi Bwana, ongea nasi Bwana, wakati Bwana tuko wanyonge, ninajua Bwana kuna nguvu Bwana ambazo zinakuja kwetu Bwana, maana umesema ya kwamba you are the faithful Lord, kila umeanza Bwana ukamilisha kwa mwenyewe Bwana. Asante Bwana wetu. Oh, rakarababo sete kerababo makarababo seke reke kerababo rekarababo seke rekata karababo makasere makasere. My Redeemer liveth, my Redeemer liveth, my Redeemer live, my Redeemer you are alive, my Redeemer you live, my Redeemer, my Redeemer I call you, my Redeemer I know, and the end of all my Lord, you shall see your goodness. Hallelujah. Raparabababoseba, makarabababoseke. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. O takarababa, rebarabaraboteke, rekatakarabarabu, rekasarabarabarabu, reketerebarabarabu, rekatarabarabarabu. Baba Mungu wetu Bwana, naomba Bwana, hatima yao Bwana, uibadilishe Mungu, wale walikuwa tasa Bwana, Baba kwa Bwana, wakati wa kina mama Samueli Bwana, ukamwona Bwana Mungu akazaliwa na mamake, wakati Bwana alikuwa mamake ni tasa, akalia, wewe msikia Bwana, sikia Bwana maombi yetu Bwana, jioni ya leo Bwana, wacha watu wetu Bwana ibadilike Bwana, change my God, my Father Lord, our lives, my God, our future, my God, must be brighter out of God. Oh, sharabaraboteke, reka pa pa parabarabo, reka rabaraboteke, reka rabarabo, pa parabarabo, reka rabarabo, rabaraboteke. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Kwa jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Yes, say my Redeemer liveth, my Redeemer he liveth, and I know, and the last, and the last, you will come to save me. Hallelujah kwa Yesu. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Asante. Have your seats. Tuona God. Hautatoa sadaka kama mwenye madeni, maana Mungu ameshughulikia kila kitu ambacho kilibandika majina ya kuitwa wa madeni. We are now having more than enough. So we can give a seed and an offering like a person who has seen his Redeemer. Nakushukuru Bwana kwa kwako Bwana. Asante Bwana Yesu.
Katika screen kwa mtoleo wa siku na siku ya leo. Hallelujah. Pasaka. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Let honor God because He is the one. He is the supplier. He owns, the Bible says, He owns silver and gold. They are all in His hands. Whatever He has belongs to us, for we are His sons. They are hidden until you know how to tap to the blessing, to receive all that you need through this altar. Hallelujah. Asante Mungu wetu, tuko mbele zako Bwana. Wasema ni asante Mungu, umeongea nasi Bwana. Tunatoka katika ufukara Bwana, tunaingia katika utele Mungu wa mbinguni Bwana. Tumekataa utasa Bwana, tunaingia katika utele Mungu wa mbinguni wa uzao. Asante Mungu, tunapotoa sadaka yetu Bwana na dhabihu Bwana na fungu, wacha Bwana apotoa Bwana wakapokea mara nyingi. Maana andiko imesema ya kwamba we shall give and shall receive back of my Father. Bless my times, oh dear Father. I pray, my Father, as I honor you, Lord, through this altar, let the grace upon our Papa, like my God, speak, Almighty God, kwa kila hali Bwana, wacha neema ya kinywa kaongee kwa maisha Bwana, wakapata